Wanasema kuna kupuliza ili izime, lakini kuna kupuliza ili iwake. Yes, of course mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Esther Maongezi, moja kati ya mahosti ambao wanafanya vizuri sana kupitia kipindi cha #10, si ndio? Cha EFM. Inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Shwari.
Mzima?
Mungu ni mwema, sijui upande wako.
Mimi niko sawa, naona Chelsea mnatamba nini sasa hivi umeivaa mapema sana, lakini ngoma nzito, subiri tuone.
Asante. Wanasema kuna kupuliza ili iwake, afu kuna kupuliza ili izime. Simba kwa Manzoki wamepuliza ili iwake, wamepuliza ili izime.
Jambo kama limekuwa zito hivi, yani jambo linaenda linarudi, tetesi zinakuwa nyingi, anakuja mara China, mara wapi. Vipers kama wamekaza, yani bado kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ndani yake. Sasa kwa hilo ambalo umeniuliza kama wanapuliza ili wake ama izime. Nadhani itawaka ila muda bado haujafika.
Ni mchezaji sahihi kwa hichi kutoka na unaona anagombaniwa sana. Yanga nao pia walienda. Unaamini Yanga walienda kwa ajili ya kumtaka Manzoki ama walienda tu kuharibu dili, kwa maana ile kuleta roho ya Kiswahili?
Imekuwa ni kawaida kwa hivi vilabu viwili Doto, Simba na Yanga. Pale ambapo kumekuwa na usajili ambao unazungumzwa sana, huyu anamtaka huyu, huyu anamtaka huyu, lazima mmoja wao aingie ndani yake. Sarakasi za hawa wawili hazijaanza leo wala jana. Tumeshuhudia sajili nyingi ambazo zimekuwa zikifanyika. Kama Simba kuna mchezaji anamwania, basi Yanga ataingia ndani yake. Kama Yanga kuna mchezaji anamwania, Simba ataingia ndani yake. Alafu yule mwenye kisu kikali mwisho wa siku anakula nyama. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida ya hawa Doto. Siwezi kuliweka hilo anastahili kwenda Simba ama anastahili kwenda Yanga, lakini ni danadana ambazo zimekuwepo, zina mwendelezo. Mwisho wa siku yeyote ambaye atafanya vizuri, yeyote ambaye ataweka mkwanja mezani kwa kile ambacho kinazungumzwa kwa sasa, dau limekuwa kubwa, kumja mkataba na nini, atakayefanikiwa popote atakapokwenda itakuwa sahihi kwake.
Lakini Vipers wameonekana kama kuleta roho mbaya kwa Simba, kwa maana mchezaji tayari anaelekea ukingoni, lakini bado ameendelea kukaza, mbona bora wampeleke China. Unahisi Vipers walichokifanya hiki ni kwa ajili ya kuwakomoa Simba ama ni kwa ajili ya kumkomoa mchezaji? Maana mchezaji pia alionyesha nia dhahiri kwamba ya kutaka kuja kuchezea Simba.
Hilo ni gumu kulizungumza moja kwa moja kwa mtazamo wangu, lakini huwezi kusema Vipers wamewakomoa Simba kwa sababu Simba wamewataka na mchezaji mwenyewe alikuwa anataka kuja Tanzania. Lakini mwisho wa siku narejea tena, sajili zinakuwa ni kama mawindo. Sajili kuna wakati zinakamilika, kuna wakati hazikamiliki. Sajili kuna wakati zinaweza zikawa ziko clear, zingine zinaweza zikapindishwa pindishwa, kuna mambo mengi ndani yake. Kwa hiyo hiki ambacho kimefanyika, naamini Vipers walikuwa na hiyo option ya kumpeleka wao China, lakini Simba walimuhitaji na mchezaji mwenyewe alionyesha nia kuja huku, lakini mwisho wa siku dili limekaa katikati lina hang. Mwisho wa siku tusubiri tuone nini ambacho kitakwenda kutokea.
Hasara kubwa ya Simba kama watamkosa Manzoki ama striker wa aina yoyote, unaiona ni ya kubwa namna gani? Kwa sababu dirisha linaelekea ukingoni, tuna siku kama sio 4 5 tunaenda kufunga dirisha la usajili.
Simba kwa namna ambavyo binafsi, kwa namna ambavyo nimewatazama mpaka hivi sasa, tayari wameshamwachia Terminator Meddie Kagere, ameondoka ndani ya kikosi. John Raphael Bocco, tetesi zinazungumzwa, yuko mbioni pia kutaka kuondoka ndani ya klabu hiyo, akihitaji kutolewa kwa mkopo kwenda kucheza kwenye timu nyingine. Ukiitazama safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba, anabakia Dean ambaye yuko pale bado hajaingia kwenye timu moja kwa moja, anahitaji muda wa kuweza kusoma mazingira, anahitaji muda wa kuweza kuizoea ligi yetu, tumuone akionyesha makali yake licha ya matumaini makubwa ambayo Zoran ameonekana kuwa nayo dhidi ya Dean. Lakini mwisho wa siku Simba kwangu mimi ukiniuliza, nitakwambia anahitaji mshambuliaji mwingine wa kuweza kuongezea nyama pale kwenye safu yake ya ushambuliaji kama Bocco ataondoka katika kikosi, sababu tayari pia Chris Mugalu naye ameondoka. Kwa hiyo unaweza ukaona safu ya ushambuliaji ya Simba endapo hawatofanya chochote hapa kati, huenda tukaishuhudia kidogo ikatetereka hivi, kwa sababu siku zote tunaamini kule mbele wale wachezaji ambao wanafanya vizuri ndio waweze kuipatia timu yao matokeo, waweze kuscore na vitu vingine ndani yake. Kwa hiyo kama Mugalu kaondoka, Bocco anataka kuondoka, maana mwanzo ilibaki Dean na Bocco wapo kwenye safu ya ushambuliaji, maana yake atabaki Dean peke yake. Kivyovyote vile Simba ni lazima ingie sokoni kwa ajili ya kuleta mshambuliaji mpya kabla ya dirisha halijafungwa.
Lakini inaonekana mwalimu amwamini Kiombo pamoja na Kibu ambaye ndiye alikuwa mfungaji bora wa klabu msimu ulioisha.
Kibu tumemwona mechi zote mbili yuko bench. How? Kwa namna gani?
Hapewi nafasi ya kucheza.
Baraka yuko benchi. Sasa kama mchezaji unamweka pia benchi alafu ndo unaamini ya kwamba Atakwenda kuisaidia timu kwa kile ambacho yeye anaamini Zoran, basi ilitakiwa mpe nafasi Kibu ya kuweza kuonyesha, alafu wanasimba wenyewe waamue na kusema ya kwamba okay, hatuhitaji tena mshambuliaji mwingine ama hawahitaji mshambuliaji mwingine ndani ya timu. Lakini mwisho wa siku Kibu yuko benchi, hamna mtu ambaye ana mashaka na uwezo wake, lakini ilitakiwa mwalimu ampe nafasi hapa ili tuone je, partnership yake Kibu kule mbele, Habibu of course tumemuona yupo pale ndani ya Simba, bado kuna huo uhitaji kwa upande wangu.
Bwana kocha Simba kila siku anazua jipya, simtaki huyu namtaka yule, simtaki huyu namtaka huyu. Kaanza Onyango, kumekuja Boko, Erasto Nyoni. Kwa sababu unahisi ni kwa nini kocha amekuwa hana imani na wachezaji ambao aliwakuta, au kwa kuwa amepewa masharti magumu ya kufikisha timu nusu finali, kuwapa ubingwa wa ligi na ubingwa wa FA?
Yote ni majibu. Mwalimu anapoingia kwenye timu kila siku tunasema anapewa zile terms. Bwana, tumekuchukua hapa Zoran, tunataka uifikishe timu nusu finali, tunataka uipeleke timu ibebe ubingwa wa ligi, wamekosa ligi msimu uliopita. Yani kuna hivyo vimambo. Kwa hiyo kama kocha pia ni lazima akae sawa sawa, aweze kuangalia, je, wachezaji nilionao wananitosha? Wachezaji waliopo wataisogeza Simba katika malengo ambayo mimi kama kocha nimepatiwa ndani yake. Kwa hiyo ukimtazama Zoran kuna wakati yuko sahihi. Yuko sahihi kwa sababu kuna wachezaji ambao yeye amewakuta ndani ya Simba si usajili wake, na kwa namna ambavyo yeye ametrain nao amewaona kwake, anahisi ya kwamba hawastahili kuendelea kubaki Simba. Kwa hiyo kama kocha kwa kile ambacho yeye anakifanya yuko correct, kwa maana ya kwamba anahitaji wachezaji ambao yeye mwenyewe ana imani nao ya kwamba wana uwezo wa kumsaidia kwenye timu yake ipate matokeo, atimize pia malengo ambayo yamewekewa na klabu.